Naam, hii ni sehemu ya 12 msikilizaji, na tunasonga mbele. Tulipoishia ni pale ambapo Tresha anampigia simu Kanali kuweza kumjulisha ya kwamba kuna vitu anakosea na anavyoenda atajikuta sasa anaingia kwenye mikono ya Amos. Lakini nilikosea kumdharau Amos, lakini namjua Amos nje ndani sio mtu wa kurupuka na achukulii vitu kwa binafsi. Sio mwepesi kuweza kuvujisha picha. Kumbuka msikilizaji, huyu Kanali ameshapewa maagizo kutoka kwa mheshimiwa kwamba anatakiwa amuue Hamza. Sasa tunasubiria sana. Na nikukumbusha pia Regina alimuuliza Hamza kwamba vipi, jiandae hapa, jiandae tuondoke. Hamza akasema nijiandae na nini tena? Hapo ni mara baada ya wao kuachana sana bibi kule na shangazi. Bibi alitaka kulala. Na baadaye sasa akawa ameonana bibi, akawa ameonana na shangazi Mariposa, wakawa wanazungumza zungumza. Ndio sasa Reji na Hamza ndio wakawa wamekutana huko sebleni. Reji ndio akamwambia kwamba jiandae tuondoke. Kwa hiyo baada ya hapo ndipo tutakapoendelezea hapa sasa msikilizaji sehemu ya 12. Sasa Reji baada ya kuona kwamba Hamza anashangaa shangaa, Reji akamuuliza na maana kujumuishwa ama? Aliuliza Regina huku sasa akimwangalia Hamza kwa macho makavu. Hamza akasema mbona sasa unaniuliza kimkato mkato? Afu unajua sio tabia yako hii. Aliongea Hamza akilalamika. Reji akasema mimi ninachomaanisha leo kuna mashindano ya basketball. Eh? Mbona katika taarifa iliyonifikia wewe pia umejumuishwa kama mchezaji? Aliongea Regina na sasa kumfanya Hamza kukumbuka. Siku kadhaa nyuma nakumbuka alifuatwa na mmoja wa wafanyakazi aliyefahamika kwa jina la Aaron. Huyu ni wa kampuni tu, na kumwomba kujiunga na timu yao ya kampuni kwa ajili ya mchezo wa basket. Kilichomfunga Hamza ni mara baada ya wafanyakazi hao kumuuliza kama anaujua mchezo huo, na aliitikia kama anaujua, na moja kwa moja wafanyakazi wale walimwambia ashiriki kama mchezaji, lakini kwake Hamza alisema anaujua na sio kujua kucheza. Hivi umeelewa? Yaani ni kama wewe unauliza hivi unajua mchezo wa basket, na unasema eh, naujua. Kumbe unaujua kwa jina tu ila sio kucheza. Ukweli katika mambo ambayo hayakuwa na umuhimu katika kichwa cha Hamza, I say hilo lilikuwa ni namba moja. Ndio maana alisahau kabisa na hata kwenda kwenye mazoezi hakukumbuka. Sasa Hamza akasema, waliniandika kama mchezaji bila ridhaa yangu. Waliniuliza kama naujua mchezo wa basketball. Mimi nikamwambia naujua. Nadhani wamenielewa vibaya. Nani asiyejua mchezo wa basketball? Eh? Alafu kwani kuna umuhimu wa kushiriki? Kwa kweli inaweza isiwe na umuhimu kwa sababu umejiunga na kampuni juzi tu, lakini huu umekuwa ni utaratibu wa muda mrefu wa wafanyakazi wa kampuni mbalimbali kushindana katika michezo mbalimbali ikiwemo mpira wa miguu, marathon na basketball. Nikwambie tu leo mkuu wa mkoa na viongozi wengine wamealikwa, hivyo wewe kama mchezaji nahitaji ushindi. Reji, lakini mimi sijasema mimi ni mchezaji. Kwa nini unaniamrisha nikupe ushindi? Iwe jina lako limeandikwa bila ridhaa yako au kwa hiari, wewe ni mchezaji na majina yashatolewa tayari. Unapaswa kuelewa kampuni yetu haina wafanyakazi wa kiume wengi, hivyo endesha gari kurudi kazini. Mchezo unaanza mchana. Hamza aliingia cha kike. Jamani, yeye aliulizwa akasema anaujua, kumbe yani ni kuulizwa kwamba unajua kucheza, yeye akajua ya kwamba anaulizwa kama anaujua kwa jina jinsi unavyochezwa. Basi alijikuta akishindwa kujua alia macheke. Licha ya kwamba ni kweli anajua mchezo huo anaujua, lakini hakuwa na mpango wa kucheza kabisa, na alitamani kumpigia simu Aaron, ni msimamizi wa mchezo huo, na kumwambia kuwa tayari kuhusika. Reji, hebu subiri kwanza. Kwa hiyo haya mashindano mshindi anazawadiwa nini sasa? Au ndio mnacheza tu kujifurahisha? Hujakubali hata kwa mchezaji, unaweza kuuliza zawadi utakayopewa. Hebu tuondoke, muda unazidi kwenda. Aliongea Regina huku kwa wakati mmoja akitamani kumpiga Hamza teke. Alishindwa kujielewa kwa nini muda wote anahisi kukerwa na Hamza, lakini kwa wakati mmoja akifurahia kampani yake. Kilichokuwa kikimuudhi zaidi Regina ni maigizo ya Hamza. Alijua sio mtu maskini, lakini muda wote anawaza pesa. Lisali moja mbele, Hamza na Reji waliwasili katika uwanja wa basket wa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Sehemu hiyo ilikuwa imezingirwa na polisi waliokuwa wameshikilia silaha, na hiyo yote ni kutokana na uwepo wa viongozi wa kiserikali ambao walialikwa kushuhudia mchezo huo. Japokuwa ni mashindano ambayo yalihusisha wafanyakazi wa jiji lote, lakini yalifanyika siku moja tu. Mpira huo wa kikapu sheria zake sio kama za mpira wa miguu. Raundi zilikuwa ni kila dakika 20, yani 20 20.
Kulikuwa kuna timu jumla 16 ambazo zinashiriki. Kimsingi mashindano hayo huanzia mchana mpaka usiku na ndio inafikia mwisho hapo. Ilikuwa hivyo kwa sababu viongozi ambao wamealikwa hawawezi kuhudhuria kila siku kwa ajili ya mechi kadhaa. Alafu kingine, wachezaji karibia wote ni wafanyakazi wa makampuni, hivyo muda wao wa kucheza mechi hizo kila siku ni mdogo. Moja ya sababu kubwa kwa mashindano hayo na kwa timu ambayo inaweza kushinda ni kujitangaza bila ya kutumia pesa kwa kupiga picha pamoja na viongozi wa serikali. Ukweli ni kwamba tuzo ya mshindi sio kitu kinachotafutwa sana hapo. Hasa Hamza mara baada ya kufika tu alisogelewa na Aaron ambaye alionyesha furaha kumwona. Hamza alilalamika kama sio mchezaji, lakini Aaron alimwambia anapaswa kushiriki kwani idadi yao ni ndogo, na kutokana na macho ya Reggie yalivyokuwa serious. Hamza alijikuta tu akitingisha kichwa kubali. Reggie, huyu binti huyu. Basi tu. Alafu kumbuka kampuni ya Reggie ni mabinti tupu, yani 90% ni wanawake. Sasa kabla ya mashindano kuanza, kulikuwa kuna sherehe za ufunguzi, na kitu ambacho Hamza aliweza kusikia ni sauti za watu asiowafahamu wakiongea juu ya jukwaa. Sasa baada ya hotuba kutoka kwa viongozi na wakuu wa kampuni husika, Hamza na wachezaji wengine waliokuwa wakishiriki walienda moja kwa moja mpaka kwenye vyumba vya kubadilishia. Lakini kitendo cha kuingia ndani ya korido ya vyumba hivyo, aliweza kukutana na sura ya mtu ambaye anamfahamu. Aliyekuwa mbele yake alikuwa ni James na Chris, wote wakionekana ni mabosi kutoka timu tofauti. Msikilizaji, usiniambie umemsahau James na Chris. Chris alikuwa anawakilisha kampuni yao na upande wa James akiwakilisha kampuni yao. James ndio kumbukeni alikuwaga ni kajamaa kalikochaguliwa kumuoa Reggie. Na Chris kama mnakumbuka ni jamaa ambaye anampenda Priscilla. Kumbukeni Priscilla alivyomchukua siku ile Hamza, yani ni akamkodi kuwa boyfriend wake, akampeleka kule kwa marafiki ambao alisoma nao advance nini. Sasa Chris anampenda sana Priscilla, japo ni kama miaka miwili anamfukuzia Priscilla, hajawahi kumkubalia. Sasa Chris alikujaga akapata taarifa ya kwamba Priscilla amemtambulisha Hamza kama boyfriend wake. Kumbe Priscilla alikuwa amemkodi tu Hamza. Sasa Chris na James wote ni kama wanabifu na nani? Na Hamza. Chris anabifu na Hamza kwa sababu ameonekana kutoka na Priscilla, na James anabifu na Reggie na Hamza kwa sababu Hamza alitoka na nani? Na Regina. Tumeelewana hapo? Kwa hiyo bwana, kifupi James alikuwa na hasira na Hamza kwa sababu ya Regina, huku Chris akiwa na kisasi na Hamza kwa sababu ya nani? Ya Priscilla. Upande wa timu ya Hamza, mara baada sasa ya kuona kundi la James, walionekana kama vile walikuwa wameona maadui wakubwa. Hamza akasema, oh, na nyie mpo hapa kwenye mashindano. Sasa James akasema, unauliza ama umejibu? Eh? Hivi nadhani kampuni kubwa kama yetu inakosaje nafasi ya ushiriki? Sisi ndio waasisi wa mashindano haya. Aliongea na kisha alimgeukia Chris akamwambia, Chris, huyu boya bana ndio Hamza ambaye anatusumbua. Aliongea James huku akimwangalia Chris. Ukweli upande wa Chris hakumwangalia Hamza kwa macho ya dharau, alikuwa katika hali ya kumtathmini. Yaani unajua ile unamtazama up down up down up down. Kimuonekano hawakuwa wamezidiana sana kwa kimuonekano tu. Yaani ni kwamba Hamza alikuwa na asili ya kizungu, japo ni mchanganyiko Mwafrika na nani na mzungu eh. Kwa hiyo Hamza ana asili ya kizungu huku Chris akiwa ni asili ya Kiarabu. Kitu pekee kinachotofautisha ni kwamba Hamza anaonekana kuwa mkakamavu zaidi. Yaani bodi la Hamza bwana sio la mchezo mchezo. Ehe. Kwa hiyo Hamza anaonekana ni mkakamavu zaidi kuliko Chris, wakati huo Chris akionekana aliyestaarabika zaidi kuliko Hamza. Huo ndio ulikuwa tofauti wao. I say Chris, mbona ongei chochote? Hmm? Huyu boya ndo aliyetambulishwa na Priscilla huyu. Aliongea James na kumfanya Hamza kushangaa kidogo, like what? Hey, mi kutambulishwa na Priscilla kuna tatizo gani mpaka kutaka mshikaji hapo ongee? Oa, naomba usikilize, umesikia? Mi ndo mpenzi wa Priscilla, naitwa Chris Gabusha. Aliongea Chris akiwa katika hali ya tabasamu. Ukweli ni kwamba asubuhi mara baada ya Chris kuamka, hasira yake dhidi ya Hamza ni kama ilishuka mara baada ya kuongea na nani? Na Priscilla. Upande wa Priscilla hakujua kama Hamza alikuwa akifahamika kwa nani?
Kwa Chris. Sasa ili kulinda siri ya Reji, ilibidi aseme Hamza sio mpenzi wake, bali jana alimsindikiza tu kama rafiki wa rafiki yake, yani Regina. Sijui unaelewa? Priscilla alifanya hivyo ili kuilinda siri ya best yake ambaye ni Regina. Sasa upande wa Hamza hakutaka mambo kuwa mengi, hivyo alipokea salamu ya Chris. Isitoshe hakuwa na mahusiano na Priscilla, hivyo hakutaka hata kuingilia sana masuala yake, maana Regina alimpatia tahadhari kutokufanya chochote ambacho kinaweza kumfanya James kuona mahusiano yao ni nini, ni feki. Sasa Chris akasema, Hamza, na wewe upo hapa kwa ajili ya mashindano? Hamza akajibu, ndio, na nyie vipi? James akasema, unataka kujilinganisha na mimi? Kwa nini nishindane mwenyewe wakati wafanyakazi kama wewe wapo? Aliongea James hapo sasa, aliingilia maongezi kwa sababu Chris ndio aliyeuliza kwamba Hamza, na wewe upo hapa kwa ajili ya mashindano. Kwa hiyo James akaingilia maongezi. Hamza akasema, upo sahihi. Nadhani hata kutokana na jinsi unavyoonekana nikikuangalia tu hata kupigana hujui. Mwili wako ni dhaifu, hivyo ni ngumu kwako kucheza mpira wa kikapu. Sasa aliongea hivyo Hamza. James akasema, wewe mpuzi, hivi unajikuta nani kuniita dhaifu? Eh? Labda hujui tu, ila mwaka jana kampuni yetu ndio ilishinda na tunataka na mwaka huu kushinda pia. Tukikutana kama timu nitahakikisha na kuadabisha mbele ya Reji. Aliongea James kwa kijeuri bwana. Unajua alikuwa akimchukia mno Hamza kiasi kwamba alitamani kuongea kila neno baya, lakini muda hakuwa nao. Hamza na yeye alimpotezea na kwenda kubadilisha mavazi. Mwanzoni hakuwa na mudi kabisa ya kucheza mchezo, lakini uwepo wa James ni kama umempa motisha. Sasa Aaron akasemaje, bro, imekuwaje ukawa na wadui na James eh? Wale wachezaji wa kampuni yake licha ya kuwa wachezaji lakini pia ni walinzi waliopitia mafunzo maalum na unajua mno kucheza rafu, hivyo uwe makini. Hamza akatabasamu akasema, haina haja ya kuwa na wasiwasi, tunaenda kushindana kurusha mpira na sio kupigana. Aliongeza Hamza na kumfanya Aaron na wenzake kuwa na sura zilizokunjamana. Asilimia kubwa ya wachezaji wenzake, yani wachezaji wenzake Hamza hakuwa akiwajua vizuri kwa sababu walikuwa wakifanya kazi nje na makao makuu. So unajua tena Hamza yuko HQ. Sasa nusu saa mbele mechi ilianza bwana katika viwanja vyote vinne. Hamza mara baada ya kuingia katika court aligundua wafanyakazi baadhi kutoka makao makuu wamefika pia, na walikuwa wakishangilia kwa kutaja jina lake, kitendo kilichomfanya kuhisi damu kwanza kumsisimka na kuona ni mahali pake pa kujichukulia pointi kwa warembo hao. Na Hamza inaonekana sio mwanaume wa kutulia na mwanamke mmoja au wawili au watatu. Inaonekana Hamza ni kicheche balaa, lakini tusonge mbele. Sasa bwana, hao watu ambao walikuwa wamefika hapo, ilionekana ya kwamba walikuwa ni kutoka idara, wafanyakazi hao walikuwa ni kutoka idara ya mauzo ambao walikuwa wameambatana na Eliza. Na mara baada ya mrembo huyo kukutanisha macho na Hamza, alishia kutoa tabasamu huku akimpungia mkono. Alikuwa na macho aliyojaa matamanio, kana kwamba ni anajaribu kuwaambia watu kupitia hisia ya kwamba yule ni mpenzi wangu. Sio, umeelewa? Upande wa Reji kama bosi wa kampuni, alikuwa ameungana na mabosi wengine wa kampuni na walikuwa wamekaa kwenye jukwaa la VIP. Sasa kitendo cha kumuona Hamza akipungiana mkono na Eliza, unajua Hamza ana feel good anapomuona Eliza, na tunafahamu ya kwamba Hamza na Eliza ndo wapenzi. Hamza na Reji hawa ni wa kuigiza, ila Hamza na Eliza ni wapenzi. Kwa sasa kitendo cha kumuona Hamza akipungiana mkono na Eliza na namna Eliza alivyokuwa akitabasamu, uso wake na macho yake ilikuwa imejawa na hali ambayo haikutafasirika. Muda huo James alikuwa na tabasamu zito. Alisogea na kwenda kukaa pembeni ya Reji. James akasema, mrembo, nadhani hutojali kama nikikaa pembeni yako. Aliongea, lakini sasa upande wa Reji hakuwa na hisia zozote katika macho yake na hata hakujisumbua kumjibu. James alijikuta akijisikia aibu kidogo kutokana na macho ya watu wengi yalikuwa akimwangalia. Alijikuta akijitafuta mwenyewe na kukaa chini, na hazikupita hata dakika 5 lazima ageuze macho tu kumwangalia mrembo Reji. Basi hatimaye kipenga kilipulizwa bwana, na mechi zote 4 kwa wakati mmoja zilianza. Upande wa Hamza, timu waliokuwa wakishindana nayo ilikuwa imejaa Wachina na baadhi ya Watanzania wachache tu, na kwa muonekano wao walionekana ni wataalamu wa mchezo huo kwa namna mili yao ilivyojaa mazoezi. Kwa macho yao walionekana kuwadharau wafanyakazi wa Dosam. Licha ya kwamba ni kweli hata upande wa Hamza wachezaji wake walionekana kuwa na miili iliyojengeka kimazoezi, lakini kutokana na uzoefu wao, mchezo wa kikapu sio swala la kuwa na nguvu, bali ni swala la nguvu, ujuzi na muunganiko kitimu. Lakini licha ya hivyo, walishangaa kukutana na ukinzani mkubwa wa kimashambulizi kutoka kwa timu ya Hamza. Sasa timu ya Dosam yenyewe haikuonyesha kujali sana kuonyesha mbwembwe zaidi tu ya kurushiana mpira mpaka eneo la point 3, na mtu wa mwisho kupata mpira kama mwanariadha airuka na kwenda kutumbukiza mpira kwenye kikapu. Sasa mpira uliingia na kelele kama zote zilisikika, na hatimaye Dosam kujikuta wakianza na kupata pointi 2. Kampuni ya Dosam ilikuwa imebarikiwa na wanawake warembo. Oya, Dosam ilikuwa ina pisi. Hii! Na walikuwa wakishangilia kwa shangwe na sauti tamu mara baada ya kuona timu yao imeshinda. Sasa wakina Asha na Miriam walipiga kelele wakasema, Hamza tupo nyuma yako, twende kazi baba, twende tuheshimishe baba, we usituumizie huyo. Kulikuwa kuna kelele na wengine wote waliunga na kuanza kulitaja jina la Hamza, Hamza. Eliza alikuwa anatabasamu kama lote. Si unajua tena kwenye mchezo kama huu afu bebi wako ndio anaonekana superstar, lazima tu meno yawe. Alijihisi kuwa na furaha kumuona mpenzi wake akicheza mpira wa kikapu kama hivyo. Basi wapinzani wao walijikuta sasa wakisemezana wao kwa wao, wakiwa na mshangao, wakisema tu pumbavu wanabati hawa. Na hatua iliyofuata waliingia katika pambano la kuzuia na kushambulia. Yaani walikuwa wanafanya hivyo kwa wakati mmoja. Unaweza kusema ni kudefense na kuattack. Yaani zile kufanya counter attack nini. Sasa upande wa Hamza ni kama alikuwa akitalii tu. Ukweli ni kwamba huyu mwamba alikuwa akitembea kurudi nyuma na kwenda mbele. Na hata uwezo wake wa kuzuia ulionekana mdogo. Upande wa Aaron na wenzake, mara baada ya kudaka mpira wa rebounds, pale pale walimrushia Hamza na hakurembesha, kwani jicho lake la kichawi alisogea mpaka eneo la pointi 3. Sijui unanielewa? Jicho lake Hamza la kichawi alisogea mpaka eneo la pointi 3 na kisha akarusha mpira na uliingia bila hata kugusa, yani kigo za gori. Na kilichosikika pale ni mkwaruzano tu wa nyavu. Mpaka dakika 20 zinaisha, Hamza alikuwa ameonyesha uwezo wa kurusha mpira kwenye kikapu wa hali ya juu mno. Hakuonekana kama mchezaji wa basketball, ila alionekana kama ni mtaalamu wa kulenga shabaha. Sijui unanielewa? Matokeo ya mwisho, Dosam ilishinda kampuni ya kutengeneza rangi, yani ilishinda kampuni ya kutengeneza rangi kwa pointi 43 kwa 25. Sababu hapo ilikuwa inaonekana timu mbili ambazo zilikuwa zinashindana ni Dosam pamoja na kampuni ya kutengeneza rangi. Kwa hiyo Dosam ndio ilishinda kwa pointi 43 kwa 25. Jambo hilo lilifanya sasa wanawake wa kampuni ya Dosam kumpigia kelele mwamba Hamza. Hamza, Hamza, huko kila sasa kilichowakalia mdomoni waliongea. Yaani lolote lilokuja mdomoni kuhusu Hamza wanaliongea. Ukweli ni kwamba hata Aaron na wenzake walikuwa wakimshangaa Hamza kwa uwezo wake wa kulenga kikapu na mpira. Na wakati wa kucheza kwao kote, yani ni kama wameona namna ya kushinda hivyo. Kila wakipata mpira walikuwa wakimpelekea nani? Mwamba striker Hamza, ili kutupia tu. Hakuna aliyetegemea kampuni ya Dosam inaweza kuvuka hata mechi ya kwanza tu na kwenda hatua inayofuata. Maana siku zote wana Dosam ndio iliyokuwa ikiongoza kwa kuwa wa mwisho katika mchezo huo. Sasa Aaron alicheka akasema, bro, I say, umenishangaza sana bro. Yaani uwezo wako wa kulenga sio wa kawaida, yani kama sio binadamu vile. Ah. Sasa kuna mmoja akasema, Aaron, unajua wakati unasema huyu ni mmoja wa wachezaji, unajua umetupiga na kitu kizito kichwani. Na tunaenda kuonyesha tu yani tumeshiriki yani. Ah bro, una heshima yangu katika mchezo wa basket. Basi wachezaji walianza kumsifia Hamza pale kutokana na uwezo wake. Mpaka hapo walijiona hawakuwa na hofu tena ya kushinda mechi zinazofuata. Hamza alienda mpaka pembeni ya uwanja na kisha akachukua chupa ya maji na kunywa kidogo, huku akijiambia anapaswa sasa kupunguza namna Anavyoshinda, la sivyo watamuona sio wa kawaida. Yes, unajua tena lazima kuna eneo fulani uendane na watu waliopo. Maana ukionekana umeng'aa sana jeshini wanaitwa mng'ao, usionekane mng'ao sana. Kwa hiyo aliona ngoja apunguze hapo spidi kidogo, ili mradi timu ishinde, basi haina haja ya kuonyesha eti kupatia kulenga kila dakika anayopata mpira, hamna. Kwa hiyo kuna wakati inabidi ajikoseshe makusudi. Sasa upande wa Reji alijikuta akipata aweni mara baada ya kusikia mabosi wenzake wanavyojadili namna Hamza alivyokuwa na uwezo wa kulenga kikapu. Alijikuta akijihisi furaha moyoni mwake. Yaani Reji anajihisi furaha, Eliza anajihisi furaha. Patamu hapo. James akasema, Regina, timu yako inacheza vizuri, lakini usiombee kutana na timu yetu. Baada ya James kuongea hivyo, Regina alishia kumwangalia tu kwa ukauzu tu, huku akishikwa na wasiwasi. Hofu yake ni kwamba James anaweza akawa na kitu kibaya anapanga. Sasa mkuu wa mkoa Bwana Mheshimiwa Chamali Ngala, mara baada ya kusikia maneno ya James kwenda kwa Regina, alisema kwamba Mr. James, nimesikia kampuni yenu imekuwa katika ushindani mkali na Dosam hivi karibuni. Sidhani pia kama mkikutana utakuwa mchezo rahisi. Ninachoona hapa, kila timu inacheza kwa ajili ya kuheshimisha kampuni yake. James akasema, Mheshimiwa, kumbe na wewe una wasiwasi na kampuni zetu pia. Niwe radhi kama maneno yangu yameonekana sio mazuri kwa mpinzani. Aliongea hivyo James, huku sasa upande wa Reji pia akitingisha kichwa kukubaliana na mheshimiwa. Sasa mheshimiwa akasema, Zena na Dosam ni moja ya kampuni kubwa zinazolipa kodi kubwa ndani ya Tanzania. Mimi kama kiongozi ni swala la kawaida kujua kinachoendelea. Matumaini yangu ni kuona kampuni zote zinakuwa na kustawi vizuri kwa manufaa ya taifa zima. Mashindano kama haya ni kawaida, lakini hata kama kampuni ni kubwa vipi, haiwezi kuwa juu ya sheria za nchi. James akasema, ni kweli kabisa mheshimiwa, tutazingatia maelekezo yako. Aliongea James huko sasa akitabasamu kinafiki tu, yani ni kama yeye ndo aliyekuwa akisemwa. Upande wa Reji, hii PC basi tu. Oya, hakuongea chochote zaidi ya kutoa tabasamu hafifu tu. Ogopa mwanamke ambaye haongei wewe. Kwa bahati nzuri, Mheshimiwa Chamali na jopo la mamea wa jiji hilo walikuwa wakijua fika tabia ya mrembo Regina. Alafu washamzoea sio mtu wa kuongea, yani eti kuongea ongea, sio Reji. Hivyo ni kama walijua kumvumilia. Basi bwana. Sasa ilikuwa ni tabia Regina hata mara baada ya kuombwa na wagombea wa kiti cha urais kufadhili kampeni, lakini Reji alikuwa na jibu moja tu kwamba hatofadhili upande wote, maana hakutaka kuingiza kampuni yake na masuala ya kisiasa. Sasa baada ya kupumzika kwa dakika kadhaa, hatimaye raundi ya pili bwana ilianza. Na Hamza aliongea na wenzake na kuambia wakipata mpira wampasie. Hamza aliona iwe hivyo kwa sababu hakuwa na mbinu nyingine ya kuonyesha zaidi ya kuujaza mpira kwenye kikapu. Hatimaye sasa mara baada ya dakika kumalizika, upande wa Hamza ulishinda tena kwa faida ya Hamza kurusha mpira kutoka mbali na kuujaza, na hatimaye raundi tatu zilipita na ikafika hatua ya nusu fainali. Na sasa kwenye nusu fainali ilikuwa ni zamu ya kampuni ya Zena kushindana na kampuni ya nani? Ya Dosam. Aaron na wenzake walikuwa wameloa jasho, lakini sasa walikuwa na morali kubwa mno ya kushinda mechi, hasa pale walipokuwa wakitajwa majina yao na warembo wa kampuni yao. Hali ya kujiamini iliongezeka, huku wakiamini wakishindwa itakuwa rahisi kuwa, yani kwamba wakishinda itakuwa ni rahisi sana kuwapata hao warembo. Sasa Aaron akamwambia Hamza kwamba bro Hamza, kama tukifanikiwa kuishinda hii timu, nina uhakika tutaweza kuwa bingwa, kwa sababu hii ndio timu ngumu pekee, hivyo tunakutegemea. Mwingine akasema ndio bro, yani hapa tutahakikisha tunausaka mpira kwa namna yote ile, na wewe ndio utakuwa kete yetu ya ushindi. Walishauriana hivyo, huku akimwona sasa Hamza kama shujaa wao wa mchezo ambaye amewatoa katika mateso ya kuonewa kila mashindano hayo akianza. Hamza licha ya kwamba hakuwa amezoeana na watu wengi, lakini kupitia mechi hiyo ni kama ameweza kupata marafiki ndani ya kampuni kwa haraka sana. Basi Hamza akasema haina noma, nyinyi paseni tu mpira, mimi nitatupia.
Aliongea Hamza na kisha waliwekeana mikono ya kitimu na kisha kujipanga kusubiria kipenga cha refa. Msikilizaji, nadhani moja ya sababu ya wachezaji wa kampuni ya Zena kushinda ni urefu wao. Oya, hawa jamaa walikuwa wameenda hewani, walikuwa wameenda juu. Yaani wote walikuwa katika makadirio ya mita 1.9 kiurefu. Hivyo iliwapa faida ya kushambulia na kushinda kwa haraka. Sasa mara baada ya mchezaji wa Dosam kupata mpira, alimpasia Hamza na lijamaa lirefu la upande wa Zena bwana lilimsogelea haraka na kumzuia kwa mbele, akinyosha mikono yake hivi. Lakini ajabu, Hamza aliruka juu zaidi kwenda angani kiasi cha kumzidi kimo yule mwamba na kurusha mpira kirahisi. Oya, kadri mechi ilivyokuwa ikiendelea ilionyesha ni namna gani urefu wao na ukubwa wao wa miili haukuwa na athari zozote mbele ya Hamza, kwani wakimzuia hivi Hamza anafanya hivi na kushinda. Japokuwa hata wao walikuwa wakishinda, lakini ilikuwa ni pointi 2-3. Yaani wakishinda 2, Hamza anashinda 3. Sasa mheshimiwa sasa huko akipiga makofi akasema, sio Regina. Yule bwana wa pointi 3-3, naona sio wa kawaida kabisa. Sasa Regina upande wake mdomo wake ulicheza kwa kutabasamu tu na kujiambia asije akajitia aibu kutokana na furaha yake. Hivyo alijitahidi tu kujizuia kutokuamka kushangilia. Basi akasema yupo vizuri. Sasa upande wa wafanyakazi wa Dosam, oya, walikuwa na furaha. Walikuwa na furaha sana. Kuishinda kampuni ya Zena ilikuwa na, yani ni hali fulani hivi ya msisimko mkubwa sana kuliko kushinda timu yoyote ile. Basi bwana, watu wakaanza pale sasa, wale washangiliaji sasa, Eliza, Hamza ameshinda tena jamani, Je, jamani jamani, na alivyo handsome jamani, yule kaka alivyo handsome jamani. Lakini ngoja nisijishobokeshe kwake. Sija atanipenda jamani. Miriam na akasema jamani, acheni basi kujishebedua nyewe nao. Hamza ni wa kwetu na haendi popote ngo. Aliongea Miriam. Alikuwa ni Miriam na Aisha wakishindana na wafanyakazi wa benki ya Dosam katika kundi hilo. Na alikuwepo Melissa mpenzi wake Amir, ambaye alionekana kuwa tofauti kidogo na wenzake. Licha ya kuwa na furaha, alikuwa ni mrembo haswa. Ilikuwa ni haki kwa Amiri kulilia penzi. Mnamkumbuka Amiri jamani? Mpaka alimwekea CCTV kamera. Oh, Melissa ni pisi, wewe ila kwa Reji ataomba po. Asa upande wa Eliza alikuwa na furaha kwa sababu ya uwezo wa Hamza. Lakini mara baada ya kusikia kila mwanamke alikuwa akimtaka Hamza, hata kama wewe ndio Eliza, unaachaje kuwa na wivu? Unaachaje kuwa ni na wasiwasi? Basi Eliza wasiwasi ulimvaa. Alikuwa na wasiwasi kutokana na umaarufu ambao Hamza amejipatia. Ni lazima warembo wa kampuni watamshobokea. So nakumbuka hata shuleni jamaa ambaye alikuwa akifunga tu nasikia usiniumizie. Kila mtu ni kushoboka tu. Sasa kama wewe ndio mpenzi wa huyo mtu utatamani umpige kila anayesema usiniumizie. Basi kutokana na Hamza kushinda mara kwa mara, James wasiwasi ulimvaa mara moja na aliangaliana na Chris ambaye alikuwa amekaa upande wa nyuma akimwangalia Hamza kwa mshangao. Na pale pale James alitoa simu na kuonekana akituma message, na hali ya uovu ilionekana kwenye macho yake. Sasa baada ya awamu ya pili kuanza, wachezaji wa kampuni ya Zena walikuwa na muonekano wa kikatili na ilionekana mpango wao ni kucheza rafu, na ndicho kilichotokea. Oya, wakati wa kushindania rebounds, mchezaji wa kati aliruka na ghafla tu alimpiga Aaron kwenye kifua kwa kiwiko cha mkono. Sasa kitendo cha Aaron kupiga ukelele kwa rafu, yule mchezaji alishuka chini na kumkanyaga kwenye enka ya mguu. We, jamani aje! Ukelele wa Aaron ulishtua baadhi ya watu. Hata refa mwenyewe aliwahi kupuliza filimbi akionyesha oya, hii ni foul aise. Basi refa akauliza Aaron, vipi hali yako? Aaron akasema refa, wachezi kushinda bwana, ila ni refu bwana. Aliongea Aaron akiwa na maumivu. Sasa na wachezaji wenzake mara baada ya kuona hilo walianza kugombana na wachezaji wa upande wa Zena. Sasa upande wa timu ya Zena walionyesha hali za upole wakiashiria kwamba faulo hiyo haikufanyika makusudi, ni bahati mbaya tu. Sasa kitendo kile Reji alishindwa kukivumilia na kumgeukia James akimwangalia kwa macho makali. Reji akasema, James, wachezaji wako wanafanya makusudi kuumiza wachezaji wetu.
Msikilizaji, kweli ni kwamba James alitoa maelekezo ya Hamza asiguswe, maana atawadhalilisha kwa kujua mapigano. Hivyo alitoa maelekezo kwa wachezaji wenzake ndio waumie, ila sio mtu ujichanganye mguse Hamza. Kwa hiyo faulo zilikuwa zinafanyika tu kwa wachezaji wengine, lakini wewe jichanganye mguse Hamza, kesho tunakuzika. Kwa hiyo sasa James akasema, Regina, hatimaye umeanza kuniongelesha mwenyewe, lakini mbona unanisingizia? We, yani tukio kama lile ni la kawaida kwenye mchezo wa kikapu. Sasa Regina alijikuta akisugua meno kwa sera. Alijitahidi kujizuia kwa sababu alikuwa amezungukwa na watu wa heshima, hivyo aliachana na James na pamoja na Linda walishuka mpaka chini kwenda kumwangalia Aaron. Yaani Reji pamoja na Linda wakashuka mpaka chini bwana. Regina akauliza, vipi hali yako, umeumia sana? Sasa Aaron mara baada ya kumuona bosi amekuja kumwangalia, ajitahidi kusimama ili aongee naye, lakini sasa alijikuta akidondoka bila kupenda maskini. Alidondoka chini kutokana na maumivu makali. Sasa refari wa kike akasema, bosi Regina, una mchezaji mwingine wa akiba kwenye timu yako? Reji akasema, mchezaji mwingine? Regina alijikuta sasa akishindwa kuongea mara baada ya kujua hakuna mchezaji mwingine. Sasa Reji akasema, refa, kwani kuna ulazima wa kucheza watu watano ili kuendelea na mechi? Refa akasema ndio, hatuwezi kupindisha sheria ya mchezo. Aliongea refa na kumfanya Hamza kufikiria. Sasa Hamza akasema, kama ni hivyo, unaonaje Aaron akiendelea kubakia uwanjani hata kwa kukaa? Ila Hamza hiki kichwa basi tu jamani. Sheria inatakiwa muwe watano, ampaswi kuwa wanne, mkiwa wanne yani game inaahirishwa. Sasa Hamza anasema okay, kama ni hivyo basi akae tu, hata kama asipocheza akae tu uwanjani ili idadi ikamilike. Basi kila mtu alishangazwa na hilo pendekezo bwana. Sasa refa akamaanisha, aya, yani unachomaanisha kwamba endelee kubakia mchezoni? Hamza akasema namaanisha tumeanza pamoja, hivyo tutamaliza pamoja. Aliongea Hamza tena akiwa na tabasamu la kawaida, lakini macho yake yalionyesha namna gani alikuwa serious. Oya, huyo mwamba hatabiriki. Sasa refa hakufikiria sana na alishia kumuuliza Regina kama anakubaliana na wazo la Hamza, na Regina upande wake alishia kukubali, na mechi ikaanza, lakini kwa sura tofauti. Wachezaji wanne upande wa Dosam, huku Aaron akiwa amekaa pembeni kana kwamba anasubiria kuangalia kinachokwenda kutokea. Sasa Hamza akawaambia wachezaji wenzake ya kwamba asikieni, nipasieni mpira mimi, hakikisheni mnaepuka kufanyiwa rafu. Mkishaupata mpira mnipasie, ila mjitahidi kuzikwepa rafu. Aliongea hivyo Hamza, na wachezaji watatu walitingisha kichwa kubaliana naye. Sasa upande wa wachezaji wa Zena waliamua kutumia uwezo wao wote wakiwa wengi uwanjani. Afu isitoshe waliona ingekuwa ni aibu kama watapoteza shindano kwa timu iliyopo na wachezaji nini? Wachezaji pungufu. Kwa sababu kuumia kwa Aaron sasa ni kama mtu umegongwa red card. Lakini mwishowe mara baada ya mpira kumfikia Hamza, walijikuta akitamani kuzimia. Hamza alikuwa katikati kabisa ya court na bila kusema chochote airusha mpira mpaka kwenye kikapu na ukaingia na kuwapatia pointi 3. Sasa kitendo hicho cha ushindi wa Hamza kutokea mbali uliamsha hata mashabiki wa kampuni ambazo zimekwisha kutolewa na kuanza kuishangilia kampuni ya Dosam. Sasa watu, Mungu wangu, jamani Hamza wewe Hamza baba, we Hamza, jamani we kaka. Kuna mwingine akasema, jamani ni kama angekuwa na urefu hata sentimita kadhaa, nadhani hata angekidhi yani vigezo vya kushiriki NBA. Mwenzake akamjibu, wewe umeenda mbali sana, lakini ni kweli yupo vizuri. Watu walianza kuongea wao kwa wao huku kelele zikiwa zimejaa. Katika kipindi chote cha mashindano, pengine siku hiyo ndio mchezo huo umekuwa na hisia kubwa kwa wanaoangalia. Wachezaji wa Zena waliona ni ngumu kumzuia Hamza kutokushinda, hivyo walitumia mbinu ya kumzunguka kuhakikisha kwamba hapati mpira. Lakini sasa Hamza ni kama anawapotea kimazingara hivi. Na wanapotaka kumzunguka ashapotea shwa na kwa sehemu nyingine. Na kisha anakamata mpira na akujali eneo alilosimama. Yani akiupata, eti sije kufanya sijui mbwembwe. No. Yani mpira ukimgusa tu Hamza ni kutupia golini.
huku akijikosesha mara kadhaa, huku sasa mara nyingi akipatia. Yaani ni kama alikuwa na balance hivi mzani. Hamza kutaka kuonyesha vitendo ambavyo sio vya kawaida. Si unajua tena kwa watu wengi unajua ukifanya mambo mengine ambayo ni ya kushangaza macho yanakuwa mengi sana, na mwisho wa siku sasa utajulikana nani. Lakini kama watu wasipokujua ni nani utaishi vizuri sana. Kwa hiyo alihakikisha mbinu zake zote zinaonekana katika macho ya wanaomwangalia kwa kuhakikisha namna ambavyo anakwepa wapinzani wake. Ndani ya muda mchache ambao waliweza kucheza, board ama ubao ulisoma 51-23 na Hamza pekee alishinda pointi 40 peke yake tu. Hivyo matokeo ya mchezo yalionekana wazi. Mpira wa mwisho mara baada ya kumfikia Hamza, aliamua kuonyesha sasa ujuzi sasa. Alikimbia na mpira kwa kudundadunda ile mpaka pembeni ya uwanja. Yaani alienda mpaka pembeni ya uwanja na kisha kwa umakini mkubwa sana airudi kati na kugonganisha katika ubao wa gori, na kisha kwa uwezo wa juu alidunk na kwenda kuujaza mpira kwenye kikapu na mkono mmoja tu. Sasa kuna mwamba mmoja akasema, damn, anajua hata kuslam dunk. Mwingine akasema, sasa nilijua anachojua ni kulenga tu kikapu tu. Jamaa mwingine akasema, hii inakwenda kuwa aibu kwa upande wa timu ya Zena kushindwa na wachezaji wanne. Sasa watu walikuwa wakiongea kila walichowaza, huku wengine wakishangilia kwa ujuzi wa kudunk ambao alionyesha Hamza. Upande wa timu ya Zena sura zilikuwa nyeusi tu. Mmoja ya mfanyakazi wa kampuni hiyo alikuwa ni mchezaji mkubwa sana wa mpira huo ndani ya jiji la Dar, na alishangazwa na uwezo wa Hamza. Aaron aliishia hata kusahau maumivu yake na ajikuta akiungana na wengine kushangilia. Baada ya kuona hamasa hiyo ya mashabiki wapya, kila mfanyakazi wa kampuni ya Dosam alijawa na furaha. Eliza aliishia kurukaruka kwa furaha. Alitamani kutoka alipo na kwenda kumbusu Hamza, lakini kariba yake haikumwezesha kufanya hivyo. Unajua watu jamani, kuna wadada wamelelewa malezi tofauti. Kuna mwingine hapo anajizima data. Hey, jamani Hamza mbebi wangu. Jamani I love you. Kuna mwingine hawezi kufanya hivyo. Reji alisha kumwangalia Hamza na macho yaliyojaa hisia. Kwa jinsi Hamza alivyokuwa akijiamini na mwili wake wa mazoezi, jinsi ambavyo ulivyokuwa umekatika kimazoezi. Yeah. Mapigo yake ya moyo yalikuwa yakidunda kwa kasi mno. Linda ambaye hajawahi hata kumkubali Hamza ajikuta akionyesha ishara ya kumheshimu. Unajua Linda ndo ni kama nani wa kwanza kwa Regina. Kwa viongozi waliohudhuria walijikuta wakisimama na kuanza kupiga makofi. Walikuwa pia na furaha, japo wengi wao walijilazimisha tu kuja kutokana na mashindano hayo kukosa msisimko, lakini kwa kilichotokea kiliwafurahisha. Chris alikuwa na wasiwasi kwenye macho yake. Ukweli ni kwamba licha ya kampuni yake kushindana, hakuwahi kuitilia mkazo kushinda. Yaani hakuwahi kutilia mkazo swala la kushinda. Yaani kilichompa wasiwasi ni kwamba licha ya Priscilla kujitetea asubuhi, lakini bado alikuwa na wasiwasi. Aliona kuna kila dalili ya Priscilla kumpenda mwanaume kama Hamza ambaye ana uwezo mkubwa. Katika macho yake hakumuona Hamza kama mwanaume mwenye pesa, bali mwenye uwezo. Na kuna sababu iliyomwambia ndio maana Priscilla alimchagua kufeki naye kuwa boyfriend wake. Isitoshe habari za Hamza kufahamiana na Yulia alizisikia pia. Msikilizaji, nadhani unamkumbuka Yulia. Basi bwana. James yeye alijikuta akibadilika sura kutokana na hasira. Alisha kuinamisha kichwa chake tu chini na taratibu alitoka kwenye jukwaa na kuelekea upande wa parking na kisha kuondoka. Hakutaka kuendelea kukaa hapo. Alikuwa amemsahau hata rafiki yake Chris aliyekuja naye. Kutokana na uwezo wa Hamza, timu nyingine ilikataa kuingia uwanjani. Mnaingia kufanyeje? Hivyo timu ya Dosam ilipewa ushindi 1-1 na kuwa mabingwa. Timu zingine zilisema hatuchezi. Hakuna timu ambayo ilipenda kudhalilishwa na Hamza, maana ni kama alikuwa akicheza peke yake uwanjani. Wengine wakasema we, hatuchezi, hatupeleki timu uwanjani. Sasa Hamza alikabidhiwa cheki ya pesa kiasi cha shilingi milioni 100. Si unajua tena kampuni zilizokuwa hapo sio ndogo ndogo. Ni kampuni zimeshiba. Kwa hiyo alikabidhiwa shilingi milioni 100, na mara baada ya kuona tarakimu hizo alijikuta akijawa na majuto na kujiambia kwa nini hakufikiria hili kabla. Pengine mara baada ya Kuja Bongo angejiingiza hata kwenye mchezo wa basketball na ingekuwa ni rahisi mno kwake kujipatia pesa za haraka, milioni 100 kwa siku moja tu, tena kwa masaa. Mara baada ya kupokea kitita hicho kama mchezaji bora, kwanza hata hakuanza kuzitumia yeye. Alijua fika ni wapi anapaswa kuzipeleka, sehemu ambayo ana kumbukumbu nayo wakati wa utoto wake. Ni sehemu gani? Tuendelee pamoja msikilizaji kwenye simulizi. Jioni mara baada ya mashindano kuisha, Reji aliandaa tafrija ndogo tu katika hoteli ya Dosamvi kwa ajili ya kuwazawadia timu yote iliyoshiriki katika mashindano hayo. Yaani Reji tokea aanze kufanya kazi kama kiongozi wa kampuni, hajawahi kuona morali ya wafanyakazi wake kuwa juu mno, na aliona ni swala la kusherekea. Lakini hata hivyo jina la Hamza halikusahauliwa, maana ndio aliipatia heshima kampuni. Upande mwingine, wakati sasa wafanyakazi wa kampuni ya Dosam wakisherehekea ushindi kwa furaha kubwa, nyumbani kwa mzee Benjamin wingu zito lilikuwa limetanda kuzunguka nyumba yao tu. Ndani ya jumba la kifahari la mzee Benjamin katika eneo la Sebleni, mzee Benjamin na James walikuwa wamekaa kwenye masofa huku chupa kadhaa za whisky zikiwa zimeenea. Walionekana walikuwa wamekunywa mno, macho yao yalikuwa mekundu na yamevimba kama ya nguruwe. Sasa mzee Benjamin akasema ya kwamba kulingana na uchambuzi, taarifa habari ikitoka, hisa za kampuni ya Dosam zitapanda kwa 3% na hisa zetu zitazidi kuporomoka kwa 2%. Aliongea hivyo mzee Benjamin. Sasa James kwa hasira sasa, huku akipasua glass ukutani, akasema kushuka tena? Yaani nimeweka juhudi kubwa kuzipandisha na zinakwenda kushuka tena. Ah, se. Hayo yote ni kwa sababu ya huyu mpuuzi Hamza. Ah. Huu ndio ulikuwa mpango pekee wa kuirudisha taswira ya kampuni yetu, lakini tumeshindwa tena. Aliongea James hivyo kwa hasira. Na kuna tusi alimtukana Hamza. Sasa mzee akasema, James, usiwe na wasiwasi. Tulikuwa kwenye kikao kizito na mstaafu Mgweno, na ajenda kubwa ilikuwa ni namna ya kumuondoa Hamza hapa Tanzania. Mheshimiwa kupitia umoja wa makomando ametoa agizo Master Konki kufika mara moja nchini, na inabidi aje na wataalamu wa mapigano. Kwa hiyo mawasiliano yameshafanyika na muda si mrefu atafika na kumshikisha adabu huyu mpuzi. James akasema, baba, yaani hata kama hao watu kutoka kundi sijui la Moyo Mweusi wakifika, mimi sidhani kama wanaweza kumjeruhi Hamza. Na hata kama wafanye hivyo hawawezi kubadilisha chochote ndani ya kampuni yetu. Ni raia wa kigeni, kwa hiyo sidhani kama watakuwa na ujasiri wa kumuua Hamza. Aliongea hivyo James na kumfanya mzee Benjamin kwa kimya. Hata yeye pia alikuwa akifikiria juu ya swala hilo. Sasa James akasema, baba, hivi si ulisema mara ya mwisho kama hatuwezi kumpata Regina kwa njia za kawaida tutatumia njia nyingine? Huu ndio muda sahihi wa kutafuta maninja hatari ili kumuua Hamza na Regina. Mzee Benjamin akasema kuwaua wote kutarahisisha changamoto zetu nyingi. Lakini kwa maelekezo ya mstaafu, huu ni mpango wa mwisho kabisa kama mbinu zote zikishindikana. Isitoshe pia tuna watu wetu ndani ya familia ya Regina. Aliongea hivyo na dakika hiyo hiyo anamaliza kuongea aliweza kusikia kelele za mwanamke kutoka nje. Sasa kauli ilisikika akisema, waueni, kama msipowaua sasa hivi tunaweza kuchelewa kabisa. Baada ya kauli hiyo kusikika, iliyofanya James na baba yake kugeuza vichwa. Alikuwa ni Lamla, mke wa mzee Wilson, na Regina mama yake wa kambo. Msikilizaji, umeshtuka eh? Kumbuka mzee Benjamin amemwambia James ya kwamba kuwa na amani kijana wangu. Isitoshe tuna watu wetu ndani ya familia ya Regina. Yaani unaweza ukacheka na mtu kumbe huyo mtu amekuuza. Yaani ni mtu wa familia kumbe amekuuza. Kwa hiyo ndio hapo sauti ikasikika kwamba waueni, kama msipowaua sasa hivi tunaweza kuchelewa kabisa. Kwa hiyo aligeuza vichwa vyao kutazama aliyezungumzia kauli. Alikuwa ni Lamla, mke wa mzee Wilson, ambaye pia ni mama wa kambo wa Regina. Sasa mzee Benjamin akasema, Rebe, nini tatizo? Kwa nini umekuja ghafla ghafla? James naye akauliza, madam, nini kimetokea? Sasa Lamla ambaye aliitwa Rebe, yani ni kifupi cha jina Rebeka. Kwa hiyo hivyo ndivyo alivyomuita mzee Benjamin. Yaani kama vile yupo kwake, alitupa mkoba wake kwenye sofa na kisha alijimiminia kilevi kwenye glasi Na kupiga mkupuo mmoja. Kama nisingekuja kukuelezea kinachoendelea pengine ningechelewa.
Kwani nini kimetokea?
Si yule ajuza amekuja daa jana kwa ajili ya matibabu eh? Na inaonekana hana muda wa kutosha kuendelea kuishi, na mpango wake ni kumrithisha Regina hisa zake zote.
Nini? Hivi amekuwa kichaa? Kwa hiyo anaacha kumpatia mtoto wake Wilson na kumpatia mjukuu wake.
Yaani unajua kinachokasirisha zaidi, Benjamin yule kizee hana hata mpango kabisa kumpatia mtoto wetu Frank. Hata hisa moja hana. Na ameenda mbali kumwambia eti aende eti akafanye kazi katika nafasi ya chini. Eh? Yaani unajua nimeitumikia ile familia kwa muda mrefu na bado wananidharau. Aliongea Lamla huku aking'ata meno kwa hasira. Lakini upande wa James alikuwa na mshtuko. James akasema, baba, madam, mnaongea nini? Frank ni mtoto wenu?
James aliuliza kwa kuhamak na kufanya mzee Benjamin kunywea.
Sasa Lamla akasema, Benjamin, ina maana hujamwambia James bado?
Aliuliza na kumfanya mzee Benjamin kumwangalia mtoto wake. Mzee Benjamin akasema, sikia James, ukweli ni kwamba Frank ni damu yangu, hivyo ni mdogo wako.
Yeru! Mzee Benjamin na kauli ile ilimwamsha James. James akasema, nini? Hivi nyewe tumekuwa vichaa?
Lamla akasema, we mtoto, hebu kaa chini. Sasa hapo kinachokushangaza ni nini? Eh?
Hivi nadhani ningejisumbua vyote hivyo kupambania ndoa yako na Regina na kushirikiana na baba yako ili tuichukue kampuni ya Dosam? Hivi nadhani mimi nimefanya bure? Eh? Ni kwa sababu mimi na baba yako tuna historia.
Msikilizaji, unaweza ukaona familia yenye pesa haina matatizo, kumbe kuna watu walijipeleka pale kukuua ili wapate pesa. Kwa watu wanaishi kwa stress wewe.
Leo mzee Wilson akijua mtoto sio wake kabambikiwa.
Hey, Chineke.
Sasa James alikuwa ameshikwa na bumbuazi, bado hakuwa ameamini kinachoendelea. Lamla akasema, James, sisi ni familia.
Baada ya Lamla kuongea hivyo, James akasema, hey, hawa wanawake ni viumbe hatari duniani. Sasa Lamla akasema Wilson ni mwanaume mpuuzi sana, tena ni mpuuzi mpuuzi mno.
Kwa miaka yote hiyo ameshindwa hata kujua Frank sio mtoto wake. Eh? Ni hivyo tu, yani mzee Dosam aliwahi kumleta Regina kipindi kile
na kumfanya kuwa sehemu ya familia na mpango kuvurugika.
Yaani kama sio Regina tungeweza kuichukua kampuni ya Dosam muda mrefu sana. Mzee Dosam yule hakuwahi kuwa mtu mwepesi, na hata kwa mke wake ni hivyo hivyo tu. Sina uhakika kama yule kikongwe hajui Frank sio damu ya mtoto wake. Mimi nadhani anajua, ndio maana yupo tayari hata kumpatia Regina hisa zake zote.
Hapa tunapaswa tu kuhakikisha Frank anaendelea na mafunzo ya kivitendo ndani ya kampuni ili kuonyesha uwezo wako. Yaani kuonyesha uwezo wake. Mimi ninaamini yule kikongwe anaweza kuishi kwa muda mrefu kidogo kabla ya kutoa hisa zake, na Frank atakuwa na uwezo wa kuthibitisha uwezo wake.
Hivyo nadhani atabadilika. Ana hisa asilimia 32 yule, na yupo tayari kumpatia Regina zote. Nimeulizia idara ya sheria na nilichoambiwa usia wa mzee Dosam utafuatwa kama kawaida. Kama Regina ataoana na Hamza ndio atawapatia hisa zake.
Huu ni upuuzi tu. Yaani kumpa mtu hisa kwa sababu kaolewa? Eh? Sijawahi kuona sababu.
Sasa hiki ni kichaa cha namna gani hiki? Yaani hata mimi nimewaza hivyo hivyo. Eh? Unajua ninachoona yule kikongwe anachotaka kuona ni Regina tu kuolewa kabla ya kufa kwake. Lakini maamuzi ya kumpatia hisa Regina yashafanyika muda mrefu, na hapo anafanya tu maigizo tu.
Hivi vipi kuhusu mzee Wilson? Hana pingamizi lolote katika hilo?
Pingamizi alitoe wapi sasa? Eh? Alitoe wapi? Mwenyewe bado anamwogopa mama yake na hataki kumpinga kwa kuogopa atapokonywa asilimia 7 anayomiliki. Yaani hana analojua, kichwa maji kabisa yule mwanaume hana lolote. Yaani unajua nachukia sana kipindi kile kukubali kuolewa naye.
Lamla, unajua ni makosa yangu kipindi kile, eh? Yaani kama sio wazazi wangu usingekuwa katika hali hii.
Aliongea mzee Benjamin huku akimpetipeti na kumfanya Lamla kulegea.
Baba, yani unamaanisha nini? Usiniambie ulilazimishwa kuoana na mama yangu. Sijamaanisha hivyo, ni kwamba tu baba alichanganya mambo, ni makosa ya baba.
Aliongea Benjamin huku akijitetea.
Sasa James akasema, "Ese, sitaki kuhusika kwenye masuala yako mzee. Nimedhalilishwa vya kutosha na Regina pamoja na yule mwanaharamu Hamza. Hapa mimi nachotaka ni wao kufa, sio kingine."
Ha, unajua James yupo sahihi. Hatuna muda wa kupoteza eh? Ikitokea Bi Miriam kumpatia Regina hisa zake moja kwa moja, hatuna cha kufanya tena eh? Yaani hapa tunapaswa kuchukua hatua sasa hivi, tusisubiri Reji kupewa hisa zake.
Yaani mimi sidhani kama kuna haja ya kuongea sana. Mimi ninajua mtu ambaye anaweza kuniunganisha na muuaji mbobevu hapa da. Kwa hiyo awamu hii mimi nitatumia pesa yoyote kuhakikisha kwamba namuua Regina na Hamza.
Aliongea James na kwa hasira aliondoka.
Sasa kitendo cha James kuondoka yani ni kama wamepewa uhuru, kwani Lamla alimbusu mdomoni mzee Benjamin na kisha kuegamia kifua chake.
Benja, hivi unadhani James hatonichukia?
Wewe una haja ya kuwa na wasiwasi bwana. Unajua umekuwa msaada mkubwa kwake kwa muda mrefu. Kwa hiyo nina uhakika mambo yakienda sawa basi ataelewa tunachokifanya sio kwa ajili ya Frank pekee.
Upo sahihi, kwa ajili ya Frank na James tumeshirikiana kwa muda mrefu kwa siri sana kukamilisha mipango yetu. Unajua hatuwezi kuruhusu tulichopanga miaka 15 nyuma kupotea hivi hivi na kampuni kuchukuliwa na Regina.
Aliongea Lamla na kumfanya mzee Benjamin kugida kilevi chote kilichobakia, na kisha alisimama na kumshika Lamla kiuno akamwambia, leo hakuna kurudi. Mimi nimekumisi kwa muda mrefu bwana, hebu tuende chumbani kwanza. Aliongea ni kumfanya Lamla uso wake uliojichubua kuwa mwekundu. Lamla akasema, yani wewe kila tu ukiniona yani wewe unachowaza tu ni hayo mambo tu eh? Miaka yote hiyo ni kazi yako ya kukupa tu jamani. Yaani wewe mwanaume huchoki? Benjamin akacheka akasema, hey, kama umechoka wewe sema tu. Mimi naiweza show bwana kuliko yule goigoi wako. Au unasema uongo? Eh? Nasema uongo?
Lamla akasema, yani tena hata usimtaje huyo mjinga. Hebu tuende zetu bwana tukaliamshe.
Msikilizaji, haya ndio mambo ya ndoa, usishangae sana. Laiti kipimo cha DNA kingekuwa ni shilingi 1000 za Kitanzania ama $1, ambayo ni sana shilingi 2000 tu na point, basi watu wangekataana. Kwa hiyo acha tu tuendelee kuamini ya kwamba huyu ni mtu, yani endelee tu kuamini ya kwamba huyu ni mtoto wangu basi.
Maana ukizidi kufata yaliyomo ndani na mwanandoa wako utamuua. Yaani utamuua vibaya mno.
Basi bwana, kwa hiyo siku iliyofuata katika habari za michezo ni juu ya ushindi waliopata kampuni ya Dosam na namna ambavyo Hamza alionyesha uwezo wake. Ilikuwa ni habari ambayo ina taswira chanya kwa kampuni, hivyo hisa zake zilipanda kama ilivyokuwa imetabiriwa. Sasa wakati wa chai asubuhi, Reji aliona habari hiyo na alijikuta akifurahia mno. Baada ya kumaliza kula, walipokea delivery kutoka kampuni ya usafirishaji wa mizigo ya kimataifa, na mzigo huu ulikuwa ni wa Hamza. Hamza alisaini na kisha akapokea mzigo wake. Ulikuwa ukitokea London, Uingereza. Na ilionekana ni Master Alex alikuwa ashamaliza kazi yake ya kuandaa mavazi ya Hamza kuvaa. Mnakumbukaga eh? Alitoa order aweze kutengenezewa nguo eh? Hamza akasema, da ese, huyu mzee inaonekana ametumia juhudi kubwa sana kukamilisha kazi, sio kwa uzito huu.
Aliongea Hamza na kisha
alitupia boksi lile kwenye ngazi akiwa hana haraka ya kulipeleka juu kwake. Regina alishia kuangalia lile boksi na macho yake alionekana
alikuwa na shauku kutaka kuona nguo alizoletewa Hamza. Reji, vipi? Unataka na wewe kuona nguo zangu za ndani?
Aliuliza Hamza na kumfanya Reji uso wake kuanza kupata joto kutokana na kauli ya Hamza. Maana ni kama anamwambia baada ya kuona nguo yake ya ndani siku ile basi ni zamu yake na yeye kuona zake. Nadhani tutakuwa nakumbuka. Akamuuliza Reji, unapenda pink au pink yenye maua maua? Kwa Reji akasema, wewe sina shida, hebu fanya haraka bwana tuondoke. Aliongea Regina huku akinywa juisi yote kwa mkupuo mmoja. Basi Hamza akasema, nimeiheshimisha kampuni kwa kushinda. Yaani hata hujaniambia ni zawadi gani unanipatia.
Nitakupatia muda wote tu. Kwa hiyo sidhani kama unapaswa kuwa na haraka. Kwani una kitu kingine cha kuongea kisichohusi, yani ambacho hakihusishi hela? Kama ni hivyo basi nitaongea kitu kingine kisichohusisha hela. Eti Reji, ni lini tunafunga ndoa kama bibi alivyosema?
Aliuliza Hamza na kumfanya Regina kuzidi kubadilika na uso wake kirembo ukawa mwekundu.
Wewe sifunge ndoa. Alafu nani anataka kufunga ndoa na wewe?
Aliuliza na kumfanya Hamza kucheka. Hata hivyo alikuwa akitania tu. Tokea bibi yake Reji ataje swala la ndoa, Reji alikuwa sensitive sana na neno ndoa. Yaani ukitaja tu ndoa, yeru, ukimtajia tu, hey, ni kama simba aliyekanyagwa mkia.
Anyway, nimeuliza tu, kwa hiyo hupaswi kuwa na hasira. Hasira za nini sasa? Wewe naomba unisikilize, umesikia? Ukiniuliza hilo swali la kipuuzi tena, nitahakikisha sio zawadi tu ambayo utakoswa, bali mpaka mshahara wako. Anaongea kwa hasira na alitamani kumwagia Hamza maji ya moto. Shangazi ambaye alikuwa busy jikoni alishia kusikiliza mtafaruku huo na alijikuta akitingisha kichwa chake tu kwa masikitiko. Ilikuwa ni bahati tu bibi yake Regina alikuwa hospitalini bado, la sivyo angesikia hayo makelele hayo, angecharuka huyo bibi. Sasa muda huo huo simu ya Reji ilianza kuita. Na Reji alimwangalia Hamza kwa sekunde kisha akaipokea. Alikuwa ni Linda ndo anapiga. Yes, Linda, kuna nini?
Bosi, mambo sio mazuri huku. Yule mtu aliyekuja mara mwisho anayejiita Konki amerudi tena akiwa na kundi la wa Thailand na wameingia mpaka floor ya pili idara ya walinzi na gym. Inaonekana wamekuja kulipa kisasi.
Nini?
Ndiyo, afu Captain Yones anajaribu kuwazuia lakini sina uhakika kama ataweza. Vipi, ni wapigie polisi simu?
Aliuliza hivyo na kumfanya Regina kufikiria kwa muda. Alijua fika mpaka wakafika katika kampuni yake kuna mkono kutoka kwenye jeshi la polisi, hivyo haiwezi kuwa na maana. Mwambie Yones asifanye kitu chochote, tunakuja muda si mrefu.
Sawa boss.
Regina mara baada ya kukata simu hakuweza kumwona Hamza mbele yake tofauti na ngurumo ya gari na kutarajia Hamza angekuwa mshapu kiasi hicho. Alitoka haraka haraka na kuingia kwenye gari. Tunaelekea. Reji kabla hata ya kuongea gari iliunguruma kama simba na kupiga msele, huku ikiacha moshi kana kwamba inataka kupaa. Sasa Reji akasema, wewe unafanya nini? Hamza akasema, funga mkanda vizuri, leo barabara inaweza isiwe nzuri. Aliongea Hamza huku akikunja sura kuda dadeki. Hapa leo tunaenda kuona sasa ubalaa wa Reji na Hamza. Regina alitaka Hamza kuendesha gari kwa haraka, lakini hakutaka Hamza kuchafua hali ya hewa kwa kuendesha gari kama kichaa. Lakini mara baada ya kukumbuka kinachoendelea kwenye kampuni, hivi anaanzaje kumkatalia Hamza? Alifunga mkanda bwana. Reji mtoto wa watu, karembo ketu kalishia kufumba macho, na mara baada ya Hamza kuliingiza gari barabarani kama mshale, alilitoa nduki na walichukua dakika 25 tu mpaka kufika makao makuu. Yaani ilikuwa ni bahati kwao hakukuwa na msongamano. Mpaka gari linakuja kusimama ndani ya maegesho ya kampuni, Reji alijihisi tumbo la kuhara. Lakini aliamua kujikaza na kuvuta pumzi na kisha kushuka na kuingia ndani. Linda, hali ipoje? Aliuliza Regina mara baada ya kupokelewa na Linda. Mkurugenzi, wapo katika floor mazoezi. Yones anabishana nao, yani anang'ang'ania kushindana nao. Aliongea Linda, na mara baada ya Regina kusikia hivyo, kwa haraka sana aliingia kwenye lifti pamoja na Hamza na kwenda juu. Sasa mara baada ya kuingia katika floor hiyo, waliweza kumuona Master Konki na kundi la wanaume 8. Watano wakiwa ni weusi, huku watatu wakiwa sio raia wa Tanzania, na kulikuwa kuna wafanyakazi wengine wa kampuni ambao wamefika pia kuangalia. Sasa Reji akasema hakikisha wafanyakazi wote waliofika hapa kuangalia wanaondoka na kuendelea na majukumu yao. Aliongea hivyo Regina akimpatia Linda maagizo, na ndio muda ambao Linda anagundua wafanyakazi wengi walikuwa wamefika kuangalia kinachoendelea, na kwa haraka aliwaambia waondoke wakaendelee na kazi. Sasa Regina akasema, Yones, hebu shuka kwanza hapo. Aliongea Reji akimtaka Yones kutoka kwenye ulingo. Hakutaka kurupuka maana alikumbuka mara mwisho alimshindwa Master Konki, na kama sio Hamza angeumizwa. Sasa Yones akasema, mkurugenzi, wamekuja kutafuta tu matatizo hapa. Kama tusipowapa sababu ya kuondoka watarudi tena. Sasa Master Konki akasema, wewe msichana, hivi unadhani unaweza kuwazidi hawa eh? Yaani unishindwe mimi uweze kushindana na hawa wataalamu wa sanaa ya mapigano? Aliongea Master Konki. Alikuwa bado na bandage kwenye mkono wake na alichukua nafasi ile kumtambulisha Mthailand mmoja hivi alikuwa mrefu wa mita kama 1.5 hivi, ambaye alikuwa amevalia mavazi ya kitamaduni ya Thailand. Ni kama amevaa shuka alafu akalitengenezea suruali. Basi akasema kwamba mimi ni makamu kiongozi mkuu wa dhehebu la Black Eagle, nafahamika kwa jina la Chekan. Mwanafunzi wetu Mzee Konki alitoa taarifa ya kukutana na mtu anayemzidi kwa kutumia msingi wa sanaa kimapigano wa mbinu yetu ya vidole vya tai. Hivyo kwa shauku nimesafiri na kaka zangu hawa wawili kujionea wenyewe. Ni maagizo pia kutoka kwa baba yangu. Yones akasema, mzee, mara ya mwisho sikuwa makini na sikutarajia kama una mafunzo yale, lakini awamu hii Hata tukutane, sina uhakika kama utaniweza. Aliongea hivyo Yones huku akimsogelea yule bwana aliyejitambulisha, lakini bwana yule aliyefahamika kwa jina la Chaken alimwangalia Yones kwa dharau sana, akamwambia sina mpango hata kupigana na wewe mwanamke. Usiniambie wanaume mliopo hapa hakuna mwenye uwezo wa kupigana mimi. Chekan aliongea hivyo huku sasa macho yake yakitua kwa Hamza. Reji akasema hili sio swala la nani kwa mwanamke au mwanaume, bali ni swala la uvunjifu wa sheria. Kampuni ya Dosam ni kubwa na kuingia ndani kuleta taharuki ni kuvunja sheria. Serikali inatulinda pia. Sijui uhusiano wa kundi lenu la mapigano na serikali ukoje, lakini usije kuona hatuwezi kufanya chochote. Aliongea hivyo Reji kwa hasira, na mzee Konki macho yake aliyegeuzia kwa Hamza. Mzee Konki akasema haina haja ya kutumia sheria kutuogopesha, na hatujaja hapa kuvunja sheria. Sababu ya kuja ni kwa ajili ya kupambana na huyo mtoto. Hili swala halina uhusiano wowote na kampuni yako. Baada ya kuongea hivyo mzee Konki, Yones akasema yani mmekuja ndani ya kampuni alafu mnasema hili swala halina uhusiano wowote na kampuni eh? Master Konki akasema hakuna shida. Kama hamtaki tukitumia eneo hili basi tunaweza kutafuta sehemu nzuri tu ya kupigana. Sidhani tukiondoka na Hamza hili litakuwa na uhusiano na kampuni. Aliongea Master Konki na kumfanya Reji kumwangalia Hamza. Sasa akauliza na maamuzi gani? Aliuliza hivyo. Regina hakuwa na uelewa mkubwa sana kuhusu sanaa ya mapigano. Hivyo alikuwa na wasiwasi Hamza anaweza akashindwa kumudu huyu jamaa anayejiita Chekan. Sasa upande wa Hamza, wasiwasi wake ni kuogopa walinzi wa kampuni akiwemo Yones watapigwa. Lakini mara baada ya kukuta hakuna kilichotokea, alijikuta akipumua. Unajua sijachukua mazoezi ndani ya muda mrefu kidogo. Nadhani sio mbaya kama nikienda nao. Aliongea hivyo Hamza. Sasa Yones akasema no, subiri kwanza. Unamaanisha nini yani? Unadhani wanaweza kunishinda? Aliuliza Yones akizuia, na hakuwa na furaha baada ya Hamza kutokumuuliza chochote. Sasa Hamza akasema, Captain Yones, hawa wapo hapa kwa ajili yangu. Kwa hiyo sidhani kama kuna haja wewe kujihusisha. Yones akasema, mimi ndio captain wa timu ya ulinzi. Nina kila sababu ya kulinda usalama wa wafanyakazi wote. Sitaki kuonekana kama sina thamani na kazi yangu sijui. Aliongea hivyo Yones na kisha akamwangalia Regina. Akamwambia, mkurugenzi, tafadhali naomba niamini mimi. Awamu hii siwezi kushindwa. Aliongea hivyo Yones kwa namna ya kubembeleza, na ilimfanya Regina na Hamza kushangaa, kwani hawakuamini Yones atakuwa serious mno kuhusu swala hilo. Ilionekana ni dhahiri kabisa Yones hakukubali kushindwa kirahisi. Reji akasema basi haina haja ya kuondoka, mtapigana hapa hapa. Hamza, mwachie Yones pambano. Basi Yones akasema asante sana mkurugenzi kwa kuniamini na kuahidi sitokuangusha. Aliongea huku akionyesha shukrani za dhati kabisa kwa Reji. Muda huo Chekan hakuna jinsi zaidi ya kuingia kwenye ulingo kwa ajili ya kupigana na Yones, licha ya kuona msichana huyo hana chochote cha kumtisha, na inaonekana msichana huyo ni mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kautaka, mtoto kautaka. Sasa unadhani Yones atashinda ama atadundwa mpaka maji yaite ma? Tutakutana sehemu inayofuata tuweze kufahamu zaidi kipi ambacho kiliendelea. Kumbuka Master Konki ndiye aliyeaminiwa, lakini yeye akaenda kufata sasa wenye nguvu zaidi yake kuja kupambana na mtoto anayeitwa Hamza, na Hamza mwenyewe anajua hao wamekuja kwa ajili yake. Sasa Yones amevamia nini? Mnasema amevamia kibwengo eh? Hey, sasa hatujui tutakaporudi sehemu inayofuata tutamzika huyu mlinzi mkuu wa Regina ama itakuwaje? Na Hamza atakachokifanya kitakuwa kina athari ipi kwake ama hata kwa Regina? Maana sidhani kama atakubali kufanyiwa upumbavu hivi hivi. Huenda hapo sasa ndo tutaanza kuona moto wa Hamza wenyewe kabisa. Kumbuka mwandaji ni Issa Singano. Kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tukutane sehemu inayofuata. Langu jina Lucas Lumbas. Bye bye.